Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Ndiyo, mnajua. Naomba katika siku njema na matumaini haya msimame.
Nichukue, nifunze, nataka kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hongereni sana. Ninaomba tusikilize neno la Bwana kutoka, nimechukua vitabu viwili tofauti, lakini kwa kifupi sana. Najua leo ni siku ya sherehe. Nikiwa na maneno mengi hapa tutaanza kukasirika sana, mbona pilau zinapoa huko? Lakini Mungu ni mwema, tutakwenda haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 21 mstari wa 45 tu. Lakini pia waraka ile Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 19. Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 19. Katika Yoshua neno la Bwana linasema, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amenena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Naomba nirudie mstari. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, waona kwamba hamfai neno lolote. Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wema wako, fadhili zako, huruma zako, neema yako inatutosha katikati ya ibada hii. Mungu wetu, neema yako inatutosha hata katikati ya neno hili. Umetupa kwa sababu umetupenda. Umetupa kwa sababu umetuheshimu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wameketi mahali hapa, wanatamani wasikie sauti yako unasema nini nao. Baba, katamke neno kwa ajili ya maisha yao. Katamke neno kwa ajili ya uzima wao. Katamke neno kwa ajili ya mafanikio yao. Katamke neno kwa ajili ya kushindwa kwao. Katamke neno Bwana katikati ya mipango na malengo yao, katika jina la Yesu. Katu wasikate tamaa katika maisha ya kuishia Kristo. Baba, katika jina la Yesu, nitume neno kwa kadri ambavyo umeliweka siku ya leo. Amen. Ndugu zangu, nilitamani sana baada ya kusoma neno hili nione namna ambavyo tutatembea na hawa na kipaimara na ubatizo, lakini pia na Wakristo wenzetu wote kwa ujumla, juu ya habari ya nguvu ya neno katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya neno katika maisha yetu ya kila siku. Ninajua tumejifunza neno la Mungu mara nyingi. Ninajua tumepata watumishi wengi mara nyingi, lakini ninachoamini ya kwamba kila siku tunapaswa tuwe wanafunzi wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana nilipokuja katika siku kama hii ya leo, tulijifunza sana nafasi ya mtu katika jamii na kanisa. Waliokuwepo wanaweza kukumbuka nilizungumza sana namna ambavyo mtu anaweza kuwajibika katika nafasi yake. Baba kwa nafasi yake, mama kwa nafasi yake, na wewe ndiko ni kwa nafasi yako, lakini pia mzee wa kanisa kwa nafasi yake, kiongozi yeyote kwa nafasi yake, namna gani anaweza kutumika katika kanisa.
Lakini hata hao wana kipaimara walikuwa wanapata, na wao nikazungumza kwa nafsi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nikaona ya kwamba hebu tusogee kidogo tuone nguvu ya neno la Mungu katikati ya maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Hakuna kitu chochote duniani wala kilichoko mbinguni ambacho kinaweza kufanya mambo yake yoyote pasipo neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hauwezi ukaanzisha mipango yoyote, malengo yoyote bila kusema. Ni lazima useme, ndipo unaanza kuonekana katika yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo katika kule kusema kwako iko nguvu fulani ambayo inasukuma wewe upate kuangalia na kufanya yale ambayo unataka kuyafanya. Ukiutazama ulimwengu jinsi ambavyo umeumbwa, jinsi ulivyofanyika, haujafanyika katika jinsi ya namna yoyote. Wala Mungu hakusimama akashika spana, Mungu hakusimama akashika tofali. Alikaa akatulia, akasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu unazoziona ziko kwa sababu ya neno. Lakini vile vile hata katikati ya malengo yoyote unayofanya yanasimama katika neno. Kwa hiyo ukiwa na neno ambalo ni imara, ndiyo mafanikio yako katika kwenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mungu iko nguvu ya ajabu ambayo inaweza kumshinda vile vile hata shetani. Tunaposoma katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12:11. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia mahali inasema naye akamshinda shetani kwa sababu alikuwa na damu ya mwana. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika Kolosai sura ya 5 mstari 16 inaonyesha kabisa kabisa kwamba shetani anapoona nguvu yake, haya nguvu ya neno la Mungu iko ndani ya Mkristo, ndani ya maisha yake, anaogopa. Shetani anatetemeka. Shetani anakimbia. Wakati mwingine tukiongea katika Kiswahili kile cha mitaani tunasema shetani anafyata mkia anapoona ya kwamba mtu ana neno ndani yake. Mtu kama hana neno la Mungu iko shida, hawezi kufanikiwa kumshinda shetani, lazima atazidiwa. Kwa hiyo nguvu ya neno katikati ya maisha yako, ndani ya jamii unaishi, ndani ya kanisa unaloishi, ina nafasi kubwa sana ya kukuwezesha wewe uwe salama na shetani, uwe salama kabisa mbele ya shetani, na ukae katika hali ya uwepo wa Mungu siku zote. Ili uwe na nguvu ya neno la Mungu, ni lazima uliseme neno hilo kwa uaminifu. Hawa kipaimara wamejifunza neno la Mungu sana, na wakati mwingine wamefika hatua ya kukariri tu, wanalisema vizuri kwa kufuata mistari, lakini natakiwa tuondoke hatua hiyo. Tumekariri mistari na maneno na amri, lakini swali linakuja lingine kwamba je, tunalisema kwa uaminifu? Haya ambayo tunayasema sasa ndiyo maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maisha yetu. Kama pengine kwenye amri ulisema usiibe, hauibi. Kama katika Biblia ama katika amri ulisema usitamani mali ya jirani yako, hautamani. Yesu asifiwe. Hautamani mali ya jirani. Kama ulisema kwenye amri usiseme uongo, hausemi uongo. Mbona kuna wengine wanafunga safari, wanawadanganya mabwana zao, anasema anakwenda kumsalimia baba mdogo au mjomba, lakini haendi, anakwenda gesi. Anasema kwa uaminifu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hata wewe unaishi na mwanaume, kwa sababu mwanaume ni katili nyumbani kwako, mkilima mazao ya kutosha ndani ya nyumba mpaka pange yeye budget, lakini kwa sababu unaona ni kama nakukatili, unapokwenda mashineni unaongezea ndoja za juu ili upate cha juu. Hujasema uongo. Wewe unaweuza dukani kwenye duka la mumeo na mumeo pamoja ndio mnaendesha hilo duka, umepata mapato pengine 400,000, 500,000. Mbona unadanganya, unasema tumepata 400,000 au 300,000 leo? Umesema neno hilo kwa uaminifu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mbona na wewe umepiga simu wakati uko kwenye gari unasubiriwa na jirani yako mahali fulani, na kwa sababu na ahadi, badala ya kusema niko Mpemba ambapo ulipo, unasema nimefika Chipaka, unaendea huko Kangama, lakini uko Mpemba kwenye simu. Nguvu ya neno la Mungu inakuja pale unapolisema kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Hosea ya Yoshua sura ile ya 23, 28, 29, anasema lazima neno la Mungu liseme kwa uaminifu. Hapo nguvu ya neno la Mungu itakuja katika maisha yako na wewe utapata mabadiliko. Na ili pia neno la Mungu na nguvu ya neno la Mungu katika maisha yako, kinachofuata kingine ni lazima uwe ni mtu wa kulitafakari. Watu wanasoma tu neno hawatafakari. Anasoma neno ni kama ni mazingira ya kitabu cha hadithi. Hapigi hesabu ya kwamba katika hapa niliposoma mimi nahusikaje? Kama Biblia inasema nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, je, mimi nimetafakari, nimefanya mara ngapi? Ni wangapi nimewaleta?
Na injili ya leo wameitoroka, hawajaonekana hapa, kwa hiyo kesho wanakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu tena, makofi mazito na vigelegele. Mbarikiwe Sinai kwa ujumbe wenu. Asante sana. Ninyi wenyewe muwe kielelezo. Darasa hapa la ubatizo na kipaimara, naona heshima yetu ipo pia katika kufanya kazi. Kafanye kazi, ndio ujumbe mnaopewa. Kazi ya Mungu na kazi zenu, usichague kazi. Kazi yoyote ni kazi, madamu ni kazi halali inayokupatia kipato. Tunaendelea na utaratibu sasa. Mahali hapa nitaomba kwa kipaimara tusimame, tujipange hapa mbele. Kwa ubatizo watangulie mbele, kwa ubatizo watangulie mbele, wa kipaimara wanafuata nyuma yao. Pange mstari toka kule mpaka huku. Nianzie hapo hapo. Haya, wape nafasi kwanza hao watandike.
Yesu Kristo mwenyewe aliwaamuru wanafunzi wake akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi nini wanaobatizwa?
Yesu alisema, kila aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Na mwamini Mungu Baba, Mwana na Roho.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Ushirika tukae. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Ewe wa ubatizo na kipaimara, je, mnajua ya kwamba Mungu alitoa amri zake takatifu ili sisi wanadamu tuzifuate? Kama mnajua, jibuni ndiyo, tunajua.
Ndiyo, tunajua.
Kwa hiyo semeni amri zake zote.
Amri ya kwanza: mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili: usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatakuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amri ya nne: ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya tano: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita: usiue. Amri ya saba: usizini. Amri ya nane: usiibe. Amri ya tisa: usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10: usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya. Ninawaulizeni tena, nakubali kwamba ninyi ni wakosaji wenye dhambi na ya kwamba makosa yenu yalileta hasira ya Mungu juu yenu na kwamba mlistahili adhabu ya milele. Ikiwa mnakubali, jibu ndiyo, haya tunayakubali.
Ndiyo, haya tunayakubali.
Ninyi naamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wenu aliyewaokoa ninyi maskini wapotevu mliopatilizwa hukumu ya milele, ya kwamba yeye amewatoa katika kifo na katika nguvu za shetani, si kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu yake takatifu yenye thamani na kwa mateso yake. Na
Amua kuingia katika kipaimara, wewe wawe watu wazima kiroho, twaomba ukae kwao zaidi, kama tulivyosikia habari ya neno lako kuwa lina nguvu, kumbe hilo neno lako likae ndani ya mioyo yao, Wakati wote likawape nguvu za kutumikia wewe, ili pale shetani anapowajia hata kuwapa vishawishi vya kuwarudisha nyuma, asipate nafasi yoyote, lakini Roho Mtakatifu ndio akawepo kwao, akiwafundisha, akiwa kimbilio lao. Mungu wetu, twakuhitaji wewe. Sisi kama wanadamu hatuna msaada wote, lakini msaada unatoka kwako. Onekana kwao, tembea maishani mwao, udhihirike e Bwana, ili hata wanapokutana na magumu na shida nyingi waone kwamba wewe ndiye kimbilio lao. Bwana, uwatakase, uwaimarishe, wasirudi nyuma tena, washike mikono yao, wasonge mbele wakikutumikia wewe na kukupendeza. Asante Bwana kwa kuwa unasikia maombi yetu na utatenda. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amina. Niombe katibu kwa majina yao, ataita majina na kila mmoja ataitika.
Agnesi A. Joyce P. Mzega, Irene Bahati, Joshua S. Kibona, Joyce L. Mwaipasa, Latifa H. Mwabwalo, Leila P. Msengi, Martha Bahati.
Haleluya. Amen. Haleluya. Tuimbe tena. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Sasa mimi mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa lake, mchungaji wa kundi lake, nawapeni ninyi mmoja mmoja mkono wangu wa kuume kuwa alama ya kwamba leo mmekubaliwa kuwa Wakristo wazima katika ushirika wake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Awaagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote na mbele za Yesu Kristo kwamba muilinde amri hii pasipo lawama hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajalia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Tumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na haki mbele zake siku zote, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Amen. Asante. Wakati wanaimba wimbo huo tuliokuwa tunaimba, wazee wa kanisa hapa, naomba tupunge mkono tuliopo. Amina. Tutakuwa tunawashika mikono pia hapa, tuungane na watumishi wengine hapa kwenye madhabahu. Hali tuendelee.
Sasa ushirika, tuungane pamoja na watumishi wa Mungu hapa mbele pamoja na wazee wa kanisa. Sito matatu, 1 2 3. Haleluya, haleluya. Naomba tumshangilie tena Mungu makofi na vigelegele. Sasa tunawaruhusu murudi kwanza kwenye nafasi zenu. Maua, wewe mwenye maua tutatoa nafasi pale mwishoni. Tukisha ruhusu hilo hapa tutavuruga ibada. Kwa hiyo tutatoa nafasi, tutatoa nafasi ya kuwavika mataji na kuwapamba maharusi wetu. 33. Na wakati huo wale wa kurudi kundini naomba wajiandae napoimba wimbo huo, majina yao yatasomwa tayari kwa tendo hilo. Tupokee kwaya. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuomba wakili wa ushirika kama yupo.
Wakili wa ushirika Kamendo, kama hayupo anaweza kutuwakilisha dikoni mkuu.
Hakuna kusaidia.
Wimbo.
Na hii chupa ni zawadi kwa ajili ya mchungaji.
Tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, na asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yorodani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, na asifiwe. Haleluya, haleluya, na asifiwe. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha.
Nimekuja na maua, jamani mwenzenu leo, nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu.
Haya, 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 naomba msimame.
Maua
Haya, haya, mambo hayo. Haya, hiyo ni. Haya, haya matukio hayo.
Nasema moto moto moto, tunauwasha moto, hauzimiki moto. Nasema moto jamani, moto moto, watoto wa Tandale moto, wa Kinondoni wanangu wa Mbagala, timua vumbi, oga vumbi, wauni vumbi, mimi sijaona vumbi, watimulie vumbi. Koboa koboa, koboa koboa,
Naomba changamka dada, changamka hii. Hii ni mara ya mwisho tena, hautacheza tena.
koboa koboa, koboa kwa chini.
Jamani. Jamani. Haya, haya. Huyo ni ndio bwana harusi huyo. Haya, tunaomba wada, njoo njoo. Njoo njoo. Unakuwa naibu. Haya, wada Mwenye sherehe mwachie. Huyo ndio sherehe. Jamani, jamani, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mtoto huyo ametoka wapi? Alikuwa kuoga. Kwa hiyo nataka makofi kwa wingi na vigelegele kwa wingi. Mtoto pozi sio pozi. Mtoto kaumbika, ana mvuto mtoto huyu sijawahi ona. Jamani, tunaomba bwana harusi usogee pozi kwa mara ya mwisho. Hii ni mara ya kwanza mwenye pozi. Hii na utauliza katoka nayo wapi? Naomba wimbo. Naomba.
Jamani mwenzenu leo nimekuja
Haya. Mtoto kaumbika huyo.
Nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua nimekuja na maua ya maua ya thamani.
Halo, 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 naomba tusikilizane wapendwa, naomba sogea hapa bwana harusi, sogea hapa, sogea hapa bwana harusi. Jamani, kuzaa kuzuri, maji akaisome. Mtoto amependeza, mtoto amependeza. Naomba ukae hapa. Naona jamani, naona watoto hao ni mapacha kasoro, mwingine saa 4, mwingine saa 5. Jamani, tabasamu, tabasamu bwana harusi. Umeona tabasamu yake tu umeshiba. Jamani, watoto wanapendeza. Hebu naomba kumbatiani, busu busu watu wawili. Mpe busu rafiki yako, mpe busu rafiki yako, mpe busu rafiki yako, mpe busu rafiki yako. Jamani, hebu mgeukie rafiki yako. Mnachelewesha muda. Haya haya, wapendwa, niseme nisiseme? Jamani, mpiga picha huyu wa video kaniambia hii. Ningekuwa ni mimi leo ningeoa. Huyu ni mwanafunzi samani. Samani, wengi wamechukua namba, ila nawaambia ni mwanafunzi. Ila kwa bahati nzuri kanichagua mimi. Naomba msogee kidogo hapa tuangalie tukio gani. Tukio gani tuangalie. Sogea kidogo hapo. Niseme nisiseme? Naomba wote wale ambao wamevaa nguo sare ya hii hapa na hii hapa waje hapa tuchukue mkanda. Waje hapa tuchukue mkanda. Naomba waliovaa nguo rangi zile waje hapa. Waje hapa. Jamani, muda ni mali. Muda ni mali, tunaenda tendo la keki. Waje hapa, tunataka tuchukue mkanda. Hapo padogo baba, waje huku, waje huku, waje huku. Sogea kule, sogea pale, achukue mkanda uwe vizuri. Sogea, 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 sogea. Rangi hii watakuwa mbele. Rangi hii watakuwa mbele.
Tamu kupendwa naye, tamu nasikia.
Inatosha, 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 inatosha. Jamani, naomba chukua mahesabu hapa. Wako wangapi? Mniletee idadi hapa, kila mtu 1000 1000. Ndio tunaanza sherehe kufungua keki. Hesabu watu hapa wako wangapi? Naomba haraka haraka, tunaanza hapa kwa ajili ya keki. Hesabu watu wako wangapi? Niletee hela hapa. Wenye sare wote. Elfu. Muda ni mali, muda ni mali. Anayetoa hela ndio anaenda kukaa. Haya, hesabu hela zije haraka. Muda ni mali, mali. Wote wasare, wote wasare. Wote wasare. Jamani, muda, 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 muda. Jamani, naomba hela, naomba hela. Tunaanza. Aliyeona keki naomba aje hapa tuanze sherehe. Naomba, naomba. Samani, samani, tukimbizane na muda, tukimbizane na muda. Wote wasare, mnipe hela ziko shilingi ngapi?
Jamani, niseme sasa kama kula kwa shilingi ngapi tuanze kuuza keki? Naomba anza uliandaa keki, naomba uje huku kwa ajili ya kukata, walishane bwana. Haya, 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 kata keki mwanangu. Kata tena. Kata tena. Sawa. Haya. Naomba unayesaidia kukata keki kata ili walishane, maana atachafuka bwana harusi, atachafuka bwana harusi.
Ila usifoge kusema asante baba na mama waliokukuza ukakuwa, nakupa na keki kwa wema, akulinde baba Maulana.
Kata kata, jamani, muda ni mali, muda ni mali.
Picha
Naomba kata kata kidogo kidogo, walishane wawili. Mama, mama, tunakuomba kwa ajili ya keki, utakuwa kwa shilingi ngapi? Muda ni mali, kuwa tayari. Watafuta. Jamani, nani anaandika majina ya zawadi? Nani anaandika majina ya zawadi? Tunaomba. Wewe mama Tuma, andika majina ya zawadi. Haraka haraka, kwa ile kule. Haya haya, naomba anza kulishana. Naomba anza kulishana. Tangulia kumlisha mwenzio. Haya. Mama mzazi, haraka uje. Watoto naomba sogea, sogea, sogea nyuma. Tuna hewa nzito.
Sogeni nyuma.
Haya. Naomba chukua kipande, mlishe rafiki yako. Mshike bega. Haya, tabasamu. Haya, mlishe. Haya, haya. Hiyo ndio ishara ya upendo. Rafiki yako chukua na wewe mlishe mwenzio. Lakini ilikuwa vizuri wote mnalishana, huyu anashika, huyu anashika.
Tulia kwanza. Aya, tulia kwanza. Aya, twende mlishe.
Haya.
Simamisha hapo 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 hapo. Ehe.
Haya, mnapendelewa mara pili. Shika nyingine na wewe ashike, mnalishana. Huyu anamlisha rafiki, huyu anamlisha rafiki. Jamani, mama mzazi, muda ni mali. Njoo tuambie utakula keki kwa shilingi ngapi?
Kila mmoja amshike mwenzake begani.
Begani kila mtu amshike. Utuambie utakula kwa shilingi ngapi?
Alafu inua keki ziweke katikati hapa. Ziinuke hivi. Naye weka katikati. Inua kidogo.
Ha?
Ehe, hapo hapo.
Jamani, leo vituko. Leo vituko. Mama anakula kwa 50. Huyu mama amekopa pesa. Hamwete wote makabidhi. Hizi hela amekopa. Mama anakula kwa 50. Jamani, mama anakula kwa 50. Sasa wote watakaoongoza hapa, baba aje hapa. Anakula kwa shilingi ngapi? Mama kwa 50, baba anakula kwa shilingi ngapi? 50. 50 baba, mama.
Ni ishara ya upendo, waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonyesha wanavyowapenda. Ndio
Baba, baba, unakula kwa shilingi ngapi baba? Kila ni mali. Baba, jamani baba. Baba, alafu wale akina shangazi, akina mama naomba kila mtu alete hapa hela. Akina mama si hesabu. Akina mama, naomba hayo, hao wako kwenye mkutano. Baba shilingi 60, mama ongeza 5,000. Mama ongeza 5,000. Baba amesema anakula kwa 60. Mama ongeza 5,000. Njoo ule baba, njoo ule baba. Njoo ule baba nakusindikiza. Ongeza 5,000. Ongeza 5,000.
Haijalishi umati wa watu uko kwa kiasi gani, haijalishi majirani nao wananitazama vipi, haijalishi marafiki nao wanasema nini.
Pakalie pale mzee, pakalie pale.
Leo lakini lazima nipate.
Aya, twende.
Akina shangazi pamoja pale. Akina shangazi, akina shangazi. Akina shangazi. Nao Ondoka, ondoka. Mjomba huyo. Mjomba. Akina mama mdogo. Akina nimemwona mama mmoja kuja huko. Jamani, naomba wale akina mama mlete hela mle keki.
Wewe endelea kukata keki, endelea.
Bado wewe umepiga mbili, mimi moja. Mlengo ndio yuko wapi sasa? Wewe anayeendelea kukata keki huko njoo wa keki. Wa keki jamani. Nataka ile keki. Jamani, njoo mkate keki.
Fagia uwanja wageni waingie.
Kata kidogo kidogo. Kata keki. Hey, kata keki pale pembeni. Naomba hela ya keki, naomba hela ya keki. Aha, mgeni rasmi mkatie kubwa, anakula kubwa.
Nyie watoto. Ondokeni hapo, ondokeni.
Fagia uwanja wageni waingie. Ngoja, ngoja, wageni simameni kwanza. Wale ambao
Tokeni. Nye.
jamani, msiondoke, msiondoke.
Wewe kakalia kule, endelea kukata keki kule upande wa kule. Wewe sogea hivi. Yeye akalia pale pale pale, endelea kukata keki.
Jamani, naombeni hela za keki.
Nyinyi watoto, nyinyi hapo mnafanya nini?
Naombeni hela
Mnafanya nini hapo?
Ah, wewe kalia hapa, huyu akalia hapo.
Haya, tokeni.
Wewe ndio unamlisha keki.
Naombeni hela ya keki, hela ya keki.
Kalia hapa, kalia hapa.
Mgeni rasmi, tunaomba kama ujana, bwana harusi anatamani atoke na wewe picha. Jamani, naomba zawadi. Zawadi tunaita majina.
Dada, zawadi mara keki, mara zawadi, wataunganisha.
Wengine wanaondoka bila zawadi, wanaondoka na keki.
Basi tusitishe keki, watu watoe zawadi.
Anayeondoka anatoa na zawadi na keki anakula. Wengine wanataka waondoke, anapokula keki anatoa na zawadi. Hey. Hey. We ambaye ni ndugu hata kunipa shilingi 1000 anakula keki, nitamtemea mate usoni kama anifahamu.
Hapo si tayari nishaweka.
Alafu keki mnaiona imetoka India, imekuja na ndege jana, alafu mnipe 1000. Koma kabisa.
Ah, kweli, yaani hii imetoka mbali aisee.
Hey.
Yaani huko Mambele.
Angalia hela mtu mwenyewe anayetangaza mavazi ya hapa Tunduma. Hey. Usige mshono mama, ila shepu ya kuvalia gauni hilo. Unalo? Mtoto kaumbika. Bwana harusi akome. Bado. Nye, mnazo hela?
Mbona weki mdomoni we mtoto?
Tuone. Kachukua hela kwa mama. Hawa wanazo hao. Hawa wanazo. Nipe hela wewe. Nipe. Ehe, ambaye naye. Ehe, ambaye naye. Wote hapa ni maarufu. Watoto ni maarufu 1000 moja. Watoto 1000 moja. Kata huko hao watatu hizi 3000. Hakuna cha mtoto hapa kusema kata keki bure. Hapo ndio nakubali, nimesema asiyekuwa na hela hawezi, utoto nyumbani kwao. Anasema watoto wangu sisi tumezaa mbwa. Mkitaka mle mara mbili mnamalizia ile hela. Jamani, naomba mje mle keki. Ninakuja.
Yaani
Hao wametoa hela. Wewe nipe ule keki. Mtoto mdogo hata 500 nakubali. Hao wale keki.
Njoo mnipe kumbe mle na keki mama. Njoo mle na keki. Mafao. Waite na kina Masayuni.
Wewe waite wote akina mama kuwa.
Kina Matekta.
Wewe sijakuona kula keki.
Mama Tekta.
Wewe.
Njoo mle keki. Pita mzee, njoo mle keki na kina Matekta. Piteni hivi sasa. Aje.
Ametoa hela huyo mtoto.
Jamani.
Ametoa nyie watoto kaombeni 500. Wewe hujakuja kula keki.
Asante.
Lete hela.
Chukua keki Mafaa we.
Umekula?
We.
Nakula mara mbili. Lete. Hela inasema watoto wa Kikristo wanakula mara mbili. Hela lete. Buku buku. Hela inasema hela ukiwa nayo unaenda hata Ulaya kunywa chai, lete. Mule mara mbili au mara mbili.
Kwa jina naitwa Bupe Dickson Mwampote.
Wanatangaza ndoa. Mama Fane, mizigo utaletewa leo.
Namshukuru Mungu kwa kufanikisha sherehe ya mwanangu anapata Fanuel Imara.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kuvumilia mwaka mzima katika mafunzo ya kipaimara.
Ndio.
Tarajio yangu
Mwe bibi mtu mchumba naye.
ya kupata kipaimara mwanangu, nataka aende nyayo ambazo zinampendeza Mungu, na atakapokuwa mtu mzima, namuomba Mungu amsaidie
Mm.
apate kuoa katika njia iliyo salama.
Ndio.
Nawashukuru majirani walioweza kuniwezesha katika sherehe hii. Namshukuru MC Dada Rehema, namshukuru mgeni rasmi Mama Diana. Nawashukuru wote kwa ujumla waliokwenda kufika mahali hapa kuwezesha sherehe hii ya mwanangu.
Kwa majina naitwa Fanuel Geoffrey Mwakilambo. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, ambayo siku ya leo ni siku yangu ya furaha sana. Nawashukuru wazazi wangu kwa kuniwezesha kufikia siku ya leo mafundisho yangu ya kipaimara. Namshukuru mwalimu aliyenifunza kukua katika dini, kumjua Mungu.
Na wewe basi kama kijana, kwa sababu Mungu amekufanya amekusaidia kama ulivyosema, pamoja na sapoti ya wazazi wako wamekufanikisha mpaka umekuwa katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Labda wewe una marafiki na imani sio marafiki wote ambao pia nao wapo wanakuwa kwenye njia ambayo upo wewe. Labda una lolote ambalo unaweza kuwafanyia, labda kuwahubiria nao wao wafanye kama ulivyofanya wewe.
Ndiyo, naweza kwa sababu kukua katika dini inasaidia mambo mengi sana, kujiepusha katika makundi mengi sana,
Ndio. Ndio. Mm.
unaweza ukawa ulevi, wizi, ubakaji, mambo mengi sana imenisaidia.
Okay. Na labda sijui unawaambiaje wazazi wako kwa kufanikishia shughuli ya leo, kwa sababu wamekuwekea sherehe nzuri ambayo ilihudhuriwa na watu wengi. Tofauti na sherehe zingine unakuta watu wamehudhuria watu wachache. Labda wewe unahisi wazazi wako wanaishije na majirani mpaka kitu kilichowafanya majirani wawe na mwitikio mzuri kama huu?
Mimi nawashukuru wazazi wangu kwa hilo, kwa maana hili jambo la leo ni jambo ambalo limenisaidia sana, limeniletea furaha, hata majirani, pia hata rafiki, kwa kuwa hili jambo la kukua katika tabia.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru wazazi wangu.
Okay. Rekodi sauti. Rekodi wewe pia. Alafu pia labda kwa sababu vijana wengi ambao mpashika vijana wengi wamekuwa wakipata baada ya kupata kipaimara Huwa wana kawaida ya kuacha kuhudhuria kanisani. Labda wewe ahadi yako kwa watu wanaokutazama, ndugu na jamaa, wazazi wako ambao wamejitahidi kukuweka, kukukuza katika misingi bora na mpaka leo umefanikisha kufikia hii tamati, labda ahadi yako kwa wazazi wako ni nini?
Mimi naahidi wazazi wangu kuwa nitakuwa katika mwenendo mzuri wa kidini na kuhudhuria dini kanisani, kwa maana nimeshajua nini kinachohitajika katika dini
Ameniambia je nichukue yule pale.
Okay. Na labda una mtu mwingine ambaye unaweza kumshukuru, labda rafiki au jirani yoyote?
Namshukuru rafiki yangu Charles Peter Mtemi kwa kuwa kama msimamizi wangu.
Tabasamu za hakika, sifa na heshima zote ni kwa Yehova, sifa na heshima zote ni kwa Yehova.
Labda huyu rafiki yako naye amepata kipaimara leo au alishapata muda mrefu? Bado hajapata.
Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya,